Ndugu msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu la leo, unaposhinda kwenye mambo ya Yesu, Yesu anashinda kwenye mambo yako. Unaposhinda kwenye mambo ya Yesu, Yesu anashinda kwenye mambo yako. Somo linalotuongoza ni kutoka Yohane sura ya 10 mstari wa 27. Kuna hadithi juu ya vijana sita walioingia kwenye gari kuanza safari. Mama ya mmoja wa vijana aliwaambia, safiri salama, msafiri na Yesu. Kijana alimwambia mama huyo, hatuna mahali pa kumweka Yesu, tumejaa, labda akienda kwenye buti. Baada ya mwendo wa kilomita 20 walipata ajali mbaya sana na kupoteza maisha. Gari liliharibika vibaya sana, lakini mayai yaliyokuwa kwenye trei kwenye buti hayakuharibika, hayakuvunjika. Yesu alimweka huko. Ukishinda kwenye mambo ya Yesu, Yesu anashinda kwenye mambo yako. Yesu ni mchungaji mwema, tumsikilize, tushinde katika mambo yake, atashinda kwenye mambo yetu. Picha ya Yesu kama mchungaji mwema tunaipata katika Zaburi ya 23. Maneno Bwana ndiye mchungaji wangu, Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza, yanasisitiza mahusiano. Kuna methali ya Wayahudi isemayo, ukiwa kwenye mkahawa, kaa kwenye meza iliyo karibu na mhudumu. Kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na Yesu katika maisha. Kujazwa na Mungu ni muhimu. Tunasoma hivi katika Biblia, sitapungukiwa na kitu. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza. Huo ni ugavi. Leo ni Jumapili ya mchungaji mwema, ni Jumapili ya miito. Mungu anatujaza, lakini jaza ujazwe. Mpe Mungu kwa mkono wako, akupe kwa mkono wake. Katika mahusiano yetu na Mungu kuna kupeana, kuna kutendeana. Kupumzika ni muhimu. Katika Zaburi hiyo ya mchungaji mwema, Zaburi ya 23 mstari wa pili, unipumzisha katika malisho mabichi. Bwana ni mchungaji mwema, atakupumzisha katika malisho mabichi. Lakini kondoo hawezi kupumzika kama kuna kitu kinamtia hofu. Kondoo hawezi kupumzika kama kuna kusuguana. Kondoo hawezi kupumzika kama inzi wanawasumbua. Kondoo hawezi kupumzika kama wana njaa. Ni mchungaji anayeweza kuwasaidia kondoo kutoka katika usumbufu huu. Mungu anatuondolea usumbufu ili tupumzike vizuri. Neno mabichi, unipumzisha katika malisho mabichi, inadokeza bustani yenye majani ya rangi ya kijani, ni rangi ya utulivu. Bustani ya maua ni tiba ya msongo wa mawazo. Dunia inacheka katika maua. Yesu alipokuwa na fadhaiko na mahangaiko ya moyo, alienda bustanini Getsemani, penye rangi ya utulivu, rangi ya kijani. Tunasoma Marko sura ya 14 mstari wa 33, kisha akawachukua Petro na Yakobo na Yohane, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Alikuwa bustani akitafuta utulivu. Ndugu msikilizaji, tafakari na kujioje, namna gani unashinda kwenye mambo ya Yesu? Namna gani Yesu ni mchungaji wako? Hadithi juu ya vijana sita inakufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tukumbuke kwamba leo ni siku ya miito. Mungu haiti wanaostahili, bali anawastahilisha aliyowaita. Tuombe Mwenyezi Mungu aiongeze miito katika kanisa lake, miito mitakatifu, miito mbalimbali na miito ya ndoa na miito mingine. Tusali na kuomba. E Yesu mchungaji mwema, nguvu zako zituongoze, hekima yako itufundishe, mkono wako utulinde, neno lako lituelekeze kujua ni wito gani ambao tumeitiwa. Uwe wetu leo, kila mara, daima na milele. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, aliyekuletea tafakari. Unaposhinda kwenye mambo ya Yesu, Yesu anashinda kwenye mambo yako. Tukutane siku nyingine. Tumsifu Yesu Kristo.